Sababu hakuna mtu anapenda matatizo ile matatizo yanamjia. Nimpeni pole sana sana sana. Sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara au kama TCCA tulijulishwa kuhusu hii swala hapa na mkuu wetu wa wilaya. Tukaona kuna tukachukua nani tukachukua maamuzi mbalimbali. Muda alikuwa ni mfupi, lakini maamuzi tuliochukua ni pamoja na kuhakikisha tunajichangisha kidogo kidogo baadhi ya wafanyabiashara wenzetu. Tumepata baadhi ya vitu ambavyo muda sio mrefu vitaingia kutokana labda na kuchelewa kidogo. Tumeona tumeshike mikono watu na gunia zaidi ya 10 na vitu vingine, sabuni na vitu vingine vitakuja na tutaweza kuvikabidhi. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge ambaye pia ni naibu waziri kwa kuweza kuja kutoa hizo gunia 10 na vitu vingine. Kwa hiyo niseme kwamba ni msaada ambayo imekuja kwa wakati na kitu ambavyo vinahitajika. Lakini pia nitoe rai kwa watu wengine wenye uwezo mbalimbali kwamba inapotokea maafa kama haya ni vizuri wakajitahidi kufika sehemu husika na kutoa misaada mbalimbali, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anayependa matatizo. Kwa kweli niseme poleni sana. Lakini shukrani za pekee ni mshukuru mkuu wetu wa wilaya. Nimwambie ukweli, tuna mkuu wa wilaya mzuri, haijawahi kutokea. Pigeni makofi kwa daraja pole. Tuna mkuu wa wilaya mzuri na tuna viongozi wazuri ambao wako kwa sisi ya wilaya na mkoa ambao kwa kweli kwa kushirikiana nao na imani moja kwa moja kwamba tutafika sehemu ambapo ni nzuri. Mkuu wetu wa wilaya amekuwa akitushirikisha katika mambo mbalimbali na tumekuwa pia wepesi kushirikiana naye, na si hapa peke yake, unasema Dareda tu kama hayo, tumejaribu kushirikiana naye vizuri. Kwa hiyo niseme moja kwa moja kwamba tuna mkuu wa wilaya ambaye tuendelee kumwombea mema, aendelee kuwepo leo na siku zijazo, na aendelee kuwa na afya njema. Kwa hiyo kwa kumalizia tu niseme kwamba kwa kweli nampeni pole sana kwa kupata mafuriko, lakini tuko na nyinyi bega kwa bega. Tumetoa tulichokitafuta, lakini bado tutaendelea kutoa vingine kwa siku zinazozidi kwenda. Kwa hiyo poleni sana sana sana. Asanteni sana.
Mimi ni mwakilishi wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge, Bwana Eric Lilayon. Hapa tumekuja kuunga juhudi mkono za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini za Mheshimiwa Naibu Waziri na wengine ambao wana nia njema na jamii yetu. Tunafahamu dhima kubwa ya uhifadhi ilikuwa kwanza tutunze mazingira, lakini tunufaike. Sasa kwa kulijali hilo tumerudi pia kwenye jamii, tumeona hili ni la msingi. Tumeleta msaada japo kidogo. Tumeleta gunia moja la maharage, tumeleta mchele kilo 300, tumeleta lita 60 za mafuta ya mboga, lakini pia tumeleta sukari kilo 100, tumeleta pamoja na sabuni boksi moja la unga pamoja na boksi la mche, lakini na chumvi tumeleta ule mfuko mmoja mkubwa. Huu ni msaada, hatusemi kwamba unatosha, lakini tunasema ni juhudi, ni tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watu wote wenye nia njema na waathirika hao.
Tokea. Poleni. Poleni kina mama, poleni kina baba na vijana hapa, poleni sana. Alinipigia simu mheshimiwa diwani, nilikuwa Arusha, akaniambia kuna shida, na siku hiyo hiyo nilikutana na kamati. Unajua haya mambo ya maafa yanaongozwa kabisa, kuna mwongozo na kanuni na taratibu zinazoelekeza nini cha kufanya. Kwa nilikutana na wataalamu na mtiririko wote anaosema mkurugenzi hapa ndio utekelezaji wa ile sheria na namna mnavyotakiwa kufanya kazi kushughulikia maafa. Mmeelewa jamani? Mambo ya maafa Mheshimiwa Rais ameelekeza na yana mwongozo wa sisi huku tuchukue hatua kwa namna gani kwa ajili ya kupambana nayo na kusaidiana na nyinyi na kushirikisha wadau wote mliowaona wamekuja hapa, tunaelekezwa tuwashirikishe. Kwa hiyo alichokisema mkurugenzi ndio mtiririko wa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anataka tufanye kazi. Sawa jamani? Poleni sana, majanga hayapigi hodi, kwa hiyo na hakuna anayependa yamkute, lakini pia yanaweza kutokea kama yalivyotokea. Poleni sana kwa yaliyotokea. Sasa mimi niseme mambo mawili. Kwanza, tunaendelea kufanya tathmini ya kujua kaya zote ambazo zimeingia kwenye msukosuko, kwa maana ya zimezama na ziko kwenye hatari ya kupotea.
Ili tuweze kukaa vikao rasmi na kupeleka taarifa makao makuu huko ofisi ya Waziri Mkuu Dodoma. Kwa mujibu wa taratibu huwa wanatakiwa watuletee kifuta jasho kidogo. Nilikuwa na janga kama hili halmashauri ya mji huko kwenye kata ya Sigino, kijiji cha Imbilili. Kuna nyumba ziliezuliwa. Tulifanya hivyo na ofisi ya Waziri Mkuu ilikuja kutushika mkono baadaye. Kwa hiyo tunaendelea na hizo taratibu hapa, tutapeleka taarifa, alafu bahati nzuri wabunge wetu wako huko pia wana nafasi kubwa za kufuatilia. Naamini serikali kuu pia itakuja kutushika mkono. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo tuendelee kuwa watulivu, tunaendelea kufanya tathmini. Watendaji na wataalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi wanaendelea kufanya kazi hiyo. La pili, haya mambo yakitokea mara nyingi huwa kuna sababu. Na sababu nyingi huwa ni za sisi wenyewe binadamu. Kwa hiyo kulingana na vikao tofauti tofauti ambavyo huwa tunakaa na kushauriana, yale maeneo ambayo sio salama kwetu, tukishauriwa kuondoka tuondoke. Tuondoke kwa sababu madhara yake yanaweza yasitokee leo. Haya mambo ya mazingira haya ukiyaharibu leo, madhara yake yanaweza yakatokea miaka mitatu minne inayokuja. Kwa nadhani tukio hili ndugu zangu, pamoja na machungu tulionayo, liwe kama fundisho. Wataalam baada ya kupita huko, kama alivyosema mkurugenzi, kuna ushauri rasmi tutauleta hapa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, tutamshirikisha mheshimiwa diwani. Tunaomba tutakayowaambia miyafuate kwa usalama wenu na wa kwetu, ili tuendelee kukaa salama, tuepuke matatizo kama haya ambayo yanaweza kutukuta wakati mwingine. Tunaelewana wapendwa? Manyara oye! Kwa hiyo leo mimi dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kusema hayo mawili, lakini lingine ni kuwaletea sasa misaada wale watu wangu waliokuwa kwenye shida. Maana yake tunatakiwa tuendelee kweli kufanya kazi, lakini kuna watu hawana chakula, kuna watu hawana chochote. Kwa hiyo ngoja wakati tunaendelea na mambo mengine, lakini tuwe tuna uhakika tumepunguza machungu ya watu kupata chakula, si ndio jamani, eh? Watoto wanaoenda mashuleni na wengine, isifikie wakati vyakula vimebebwa na maji, basi tunaingia kwenye msukosuko. Tunaweza tusitimize haja za familia kwa 100%, lakini tunataka kukuonyesha kwamba hauko peke yako. Samia Suluhu Hassan rais wako yuko pamoja na wewe, si ndio jamani, eh? Ehe, kwa hiyo wale wenye vitu vya vitongoji kutoka kwenye maeneo ambayo yameathirika wapo, eh? Mheshimiwa Diwani, mtazamo wangu kwamba hizi shughuli zianzie kwenye vitongoji. Ehe, kwa sababu mwongozo unasema hizi kamati zinaanzia kwenye kitongoji, kamati za maafa. Kitongoji, kijiji ndio mpaka inakuja kwangu huko. Kwa hiyo nadhani kila mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kata, kwa kuangalia wingi wa kaya kwenye kitongoji husika, basi vile vitu vyote tutakavyokuachia hapa mgawanyo uende hivyo. Kile kitongoji chenye kaya nyingi basi upige asilimia wapate vitu vingi, twende twende mpaka kitongoji chenye watu wachache, watapata hivyo. Mahindi yamekuwa mengi tumeleta, gunia 50, 30 hizi, kuna zingine 10. Kwa hiyo nadhani leo tumekuletea gunia karibu 90 hapa. Magunia 90 si haba jamani, si ndio eh? Na yote yako njiani. Yani leo lazima, sio maneno, yani mizigo iko barabarani yote yote tunawaachia leo. Hakuna wakuja kesho. Sawa sawa eh? Kuna sukari hapo, kuna sabuni, kwa sababu naona maeneo pia yameingiliwa, mazingira ni machafu. Naweni sana mikono kabla ya kula kipindi hiki. Sawa mama zangu eh? Naweni sana mikono kwa sababu maji yameingia humo, yameingia maeneo mengine ya kujihifadhi na wapi, huwezi kujua mtoto amegusa wapi. Ndio maana tumeleta sabuni. Jitahidi sana kunawisha watoto hasa mikono vizuri kabla hawajashika chakula, lakini mwenyewe nao, kwa sababu mazingira kama haya ni rahisi sana kutokea magonjwa ya milipuko, si ndio jamani eh? Kwa sababu pale tulipokuwa tunakaa tumehama, huenda tunavyoishi na kukaa tumebanana kidogo, na tunavyokula labda vyakula vinaandaliwa kwenye mazingira kidogo yasiyokuwa safi. Kwa hiyo tujitahidi sana kunawa mikono vizuri kipindi hiki ili tuvuke salama. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hakuna maafa na tunaomba iendelee kuwa hivyo. Mambo mengine haya tutayatafuta tukiwa na nguvu, lakini tukimpoteza mmoja wetu hata kutafuta makazi mengine itakuwa vigumu, si ndio eh? Kwa hiyo tuendelee kujichunga sisi wenyewe, tuwe salama, alafu mambo mengine viwanja, mashamba na nini tutatafuta. Haya si tuliyapata.
Si ndio? Basi nayo mengine yatapatikana.
Mimi kwa majina naitwa Yahaya Juma, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Jangwani, kijiji cha Manyara. Kwanza nishukuru viongozi wangu wa ngazi za juu, kuanzia naibu waziri wa mambo ya ndani, waheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na wahisani wote ambao wametoa msaada kwa wananchi wangu ambao wamepata janga hili la maji kuingia kwenye makazi yao. Kimsingi, kufuatana na maji yalivyoingia, kuna athari nyingi zimepatikana. Kwa mfano, kuna mashamba mengi yamezama kwenye maji ambayo ilikuwa ni ya wananchi wamelima mpunga, mahindi na mazao mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi wengi hawana chakula na mambo mbalimbali. Hana mahindi, hana chakula, hana makazi. Kwa hiyo mimi kwanza nishukuru sana kwa sababu kwa msaada huu wataendelea kujisaidia, na pia nitoe labda ushauri kwamba kwa taasisi mbalimbali, hiyo nani, watu binafsi wenye uwezo kuweza kusaidia wananchi wangu watoe msaada, kwa sababu wako kwenye wakati mgumu na hali zao ni ngumu kidogo, kwa sababu chakula hawana, makazi hawana. Kimsingi mimi nishukuru sana kwa viongozi ambao wametusikia wakaja wakawafariji wananchi wangu. Kweli wananchi wamefarijika sana wanapoona viongozi wanakuja, wanajua ni kweli viongozi wanatujali na wako kikazi kweli kweli. Nishukuru sana kwa hayo.
Kurusumu Hugo Mwagalinga ni mzaliwa wa kijiji cha Manyara. Mimi kwa kweli nasikitika sana tumepata janga la maji, lakini tunashukuru serikali kutuletea msaada. Yaani tumepata msaada mara ya kwanza tumeletewa gunia 10, na huu msaada wa leo pia tuliopata kwa msafara wa mkuu wa wilaya, tumeletewa magunia, tumeletewa sabuni, tumeletewa michele, tumeletewa mafuta. Kwa kweli tunashukuru kwa misaada yao, Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaomba Mungu aendelee kuwatia nguvu ili waendelee kutusaidia hata hawa wanayetusikia huku tunaohangaika na haya maji tunavyoteseka, nao pia watilie mkono wao waendelee kutusaidia ili tuweze kupata msaada wa kutusaidia.
Ni msaada gani zaidi mnahitaji kwa sasa?
Msaada kwa sababu chakula tumepata, tunashukuru. Tunachoomba ni sehemu za makazi kwenda kuishi, tukajenge nyumba pale tupate visehemu tupende kwenda kuishi pale. Kama itawezekana hata na sehemu za kulima mashamba yatapatikana. Yaani kwanza makazi, sehemu ya kuishi.